Ni siku nyingine na kama vile jinsi tulisema macho yetu yote yapo wapi? Yapo Goma. Kwa hiyo video ya kwanza ambayo nataka nikuplayie nayo ni vijana wakiwa na himba kwa shangwe, kwa shauku. Vijana wa kizalendo, sio wengine, ni vijana wa kizalendo wakiwa wanaimba na message yao au ujumbe wao wamesema kwamba bora kufa kuliko kufedheheshwa. Update inasema hivi, vijana wanasema bora kufa kuliko kufedheheka kwa mateso ya Munyarwanda. Wanajipanga kama kawaida kupambana na adui. Baada ya kushambulia adui kwa ambiskade kubwa, wakamulamba vijana wanachangamsha uwanja kwanza. Ambieni Goma hatuko mbali, muda kwa muda tunakaribia. Waliona maajabu usiku pale tuliwalaza laza, yenye yanakuja ndo magumu kupita yenye waliona jana. Kongo ni yetu na itabaki kuwa yetu. Kamwe hatuwezi kuachia Munyarwanda hata nusu ya santima moja. Oh, ya santimita moja. Inchi au kifo, tutashinda. Hey. Wow, hii ni kiapo kikali. Kiapo kikali. Hebu sikiliza video, sikiliza video.
Wasoja General Maeshe bale, General Maeshe leo kuparade na troupe ya kwake yote kabisa. Hii tu ni état-major hii ya coordination njo iko hapa, haiko mabrigade. Tukapenda kuchangamsha watoto. General yule anaenda kabisa, yeye mwenyewe ule anaenda na troupe ya kwake, yeye ule na gari yake ya kumubeba ile, yeye ule kabisa na troupe kabisa, troupe kabisa, troupe kabisa, troupe kabisa, ile kabisa troupe, troupe kabisa ile inaendelea kabisa, troupe kabisa zangu.
Lakini pia video hii ambayo nataka kwenda kuiona hapa ni video ambayo inaonyesha jinsi gani mapigano ilivyokuwa jana, kwamba watu walipigana sana na huyu jamaa anaelezea vitu ambavyo vilikuwepo pia kwenye hiyo video. Kwa hiyo ukiangalia utafaidika na utaweza kuona vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa.
Watu walipigana mema pombe. Explosion hazikufika nani njoo hii maprote.
One meno. Hii ni meno iliruka hii. Hii ni ya kueleza. Mshamba tunalala na malipita na boga na
Lakini pia video hii ya tatu ni video ambayo inaonyesha Kabamba. Nimeangalia kwenye map hapa, Kabamba kidogo ni mbali kidogo na Bukavu. So vijana wa Wazalendo wanasema kwamba eti wameshika huo mji wa Kabamba ambao ulikuwa umeshashikwa na Wazalendo. I mean, ulikuwa umeshashikwa na M23. Kwa hiyo vijana wa Wazalendo wameushika. Sasa hapa ndio pia inaleta swali kubwa kwamba kumbe wajamaa walikuwa wameshashika vijiji vingi sana. Kwa maana kama walikuwa wameshafika mpaka Kabamba, Maana yake labda Hombo, Bunyakiri, Mujibu, Kavumu, Kingi, okay, Masisi, Kashebere, Kibua, Kisi, Ishunga, Walikale kama vile jinsi unavyojua Walikale, Nyasi. Kwa hiyo inawezekana walikuwa wameshashika sehemu kubwa sana, maeneo mengi sana. So hili ni jambo lingine ambalo wanaonyesha wanafurahia. Hebu tuangalie pia hii video huko tukiwa tunaendelea na mambo mengi.
Victoire! Victoire! Munyarwanda kimbie! Munyarwanda kimbie! Njoo wale, njoo wale! Njoo wale! Njoo wale! Njoo wale! Njoo wale! Courage, courage, courage! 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 Kabamba libéré, Kabamba libéré! Kabamba libéré! Kabamba libéré! Victoire, victoire! Kabamba libéré!
Haya basi, tuongee sasa pointi za msingi. Baada ya kuona video hizo, tuongee pointi za msingi. Tuliwatangazieni jana kwamba wazalendo wametoa masaa 72. Pamoja na jeshi la Kongo wametoa masaa 72, watakuwa wameuteka Goma. Lakini wasiwasi wetu kubwa, sitaki kuongea hivi kwa ajili ya kuwavunja moyo wa wazalendo, lakini wasiwasi kubwa ni serikali ya Rwanda. Kagame ataruhusu hili swala litokee? Ni maswali makubwa, kwa sababu pia linasemekana kwamba jana wameingia wanajeshi wengi sana. Baada ya hayo, usiku wa kuamkia leo, wanajeshi wengi sana wameingia. Yaani walianza kuingia kwanza ile jana kwenye mashambulizi, Na mpaka leo hii wameingia wanajeshi wengi sana kutoka Rwanda. So wamekuja, hawakuja kwa ajili ya kucheza mziki pale. Wamekuja, hawakuja kwa ajili ya kusema kwamba eti wanaenda kwenye vacation waende kulala. Wamekuja kazini. Kwa hiyo nilisema toka jana kwamba je, Kagame ataruhusu hili swala litokee kweli? Ni wakati mwingine pia unauliza kwa sababu gani? Goma ikishikwa, nilisema tena jana, Goma ikishikwa kwa M23 itakuwa ni pigo kubwa, sio tu M23. Kagame kwake itakuwa ni pigo kubwa sana. Maanake Goma ikishikwa, maanake Bukavu tayari wanakuwa wameshaishika tu right away. Unaona? Kwa maana Goma ndio ina mpaka, yani inaikaa kwenye mpaka kabisa na Rwanda. Unaona? I know, we know, okay, Bukavu nayo pia ipo kwenye mpaka na Rwanda, lakini Goma ndio kwenye kuna nguvu nyingi sana ambayo imewekezwa na Rwanda kuliko japo hata Bukavu. Kwa hiyo endapo Goma itakuja kushikwa, I say itakuwa ni bonge la pigo. Kwa hiyo wanajeshi wameingia wengi, kama vile jinsi nimesema, wanajeshi wameingia wengi kutoka Rwanda. Wameingia wapi? Wameingia Bukavu. No, wameingia Goma. Kwa hiyo mapambano yatakayoendelea pale, leo tunataka tuangalie kwamba je, wazalendo bado watapambana au nasa wanajipanga baada ya kuambiwa kwamba bana wanajeshi wameingia wengi. Wanajipanga ili kuangalia kile kitakacho kuwepo. Na bado ukumbuke tarehe 15, 15, 16 ni tarehe ambayo aliambiwa Kagame kwamba ifike tarehe hiyo hakuwa tayari ameshatoa majeshi wake wote Kongo. Lakini sasa anachofanya ni kwamba bana, anapokuwa anaanza kuwatoa, basi wazalendo wanakuja wanashambulia. Wakishambulia inabidi M23 iombe msaada. Na ili kuomba msaada inamkimbilia tena wapi? Rwanda. Rwanda inabidi tena nini? Atume wanajeshi. Na kata ameshakatazwa kufanya kitu kama hicho. So amepewa time limit kwamba bana, by this date itakapofika tarehe hii hakikisha wanajeshi wako tayari wote wameshatoka. Sasa ndo swali hapa tunalojiuliza ni kwamba je, atakubali kukubali kwamba bana nitoe wanajeshi? Kwa sababu anajua kweli kwamba bana, okay, nikitoa wanajeshi hawa jamaa watapigwa. Na wakipigwa tutakuwa tumepoteza. Kwa hiyo je, nikubali kupoteza? Anataka kutengeneza mazingira ambayo M23 wabaki pale, lakini wasiendelee kushambuliwa, kitu ambacho ni kigumu sana kwa wazalendo. Maanake wazalendo wameendelea kuongezeka. Wengine wanaendelea kuongezeka. Na yote inatokana na nini? Baadhi yao wanadai kwamba maisha ni magumu na hali imekuwa ngumu. Kwa hiyo nao pia unajua kuna interview ambayo Kagame aliifanya hapa majuzi juzi, tulizungumzia pia hapa. Kwenye ile interview alisema hivi kwamba eti Wanyarwanda tupambane, tusimame, tupigane, tupambane. Kwa maana ukipambana labda unaweza kushinda, lakini usipopambana maana yake kwamba utakufa. Na ushakubali tu kwamba bwana unakufa. Sasa kuliko kukufa ukiwa umekaa chini, bora ukufe ukiwa unapambana. Nafikiri ule ujumbe alikuwa hapeleki kwa Wanyarwanda. Nafikiri labda huo ujumbe unawastahili sana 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 Wakongomani, kwa sababu ndio kitu ambacho pia vijana wengi wameanza kuingia kwenye kundi la wazalendo kwa kuona kwamba bana hata tukikaa tutakufa. Kwa hiyo bora tu tusimame kwa ajili ya kupambana, tupambane. Ngoja ni play video kwanza uisikilize ambayo Kagame alizungumza kwa Kiingereza.
I've also had people come to me and warn me and say, President,
Pia nimekuwa na watu wangu wa karibu ambao wamekuwa wakikuja kwa ajili ya kunitahadharisha na kuniambia, tafadhali rais,
you know, you are too vocal. You say things that challenge these people who have the power in their hands, and they're going to kill you.
umekuwa ukiongea sana na maneno yako ambayo umekuwa ukiyaongea yamekuwa yakiwapatia challenge wale viongozi wakubwa ambao wako na nguvu mkononi. Kwa hiyo wanaweza kuja kukuua.
Well, first of all, it means they are killers.
Mmoja kabisa inamaanisha kwamba wao ni wauaji.
But my answer to them is, you know what?
Lakini majibu yangu kwao ni kwamba unajua nini?
If I were to be there to just accept these things to happen,
Endapo ningeendelea kuwa pale kwa ajili ya kukubali tu vitu vitokee hivyo hivyo,
I don't think I would count myself as living.
sidhani kama ningeendelea kujihesabia mimi mwenyewe, mi peke yangu kama, yani sidhani kama ningejihesabia mimi kama naishi.
Anyway, it's like I would already be dead.
Ni kama vile tu ningetamani basi kwamba niwe nimekufa. Ni bora kwamba ingekuwa nimekufa.
To live a life of lies, of pretense,
Kuishi maisha ya kudanganya, ya unafiki, ya unafiki
and all my life
na maishani mwangu mote
to somebody else,
kwa ajili ya mtu mwingine,
I would be dead anyway.
ni bora tu niwe nimekufa anyway.
So
Kwa hiyo
why don't I die fighting?
kwa nini nisikufe huku nikiwa napambana?
So you Rwandans,
Kwa hiyo wewe ninyi Wanyarwanda, you Rwandans, ninyi Wanyarwanda,
why don't you die fighting
kwa nini msife huku mkiwa mnapambana
instead of dying anyway?
kuliko tu kufa hivyo hivyo,
Just dying like flies.
kukufa kama vile tu mainzi?
Why?
Kwa nini?
But my message goes to other Africans
Message yangu inaenda kwa Waafrika wengine
who live like this on a daily basis,
ambao wanaishi hivi katika maisha yao ya kila siku,
who are dehumanized,
ambao wameshavuliwa utu
and they accept it and they beg. I can't beg to live.
na wamekuwa wakikubali na wamekuwa wakibembeleza. Mimi siwezi kubembeleza kwa ajili ya kuishi,
I can't beg anybody.
siwezi kumbembeleza yeyote yule,
We will fight.
tutapigana. Haya bana, kama vile jinsi umemsikia Kagame, ndio kile ambacho nimesema kwamba vijana wameamua kujitoa. Huo ujumbe alikuwa anazungumzia kwa Wanyarwanda, lakini nafikiria huo ujumbe alikuwa anazungumzia kwa Wakongomani kwa sababu ndicho ambacho kinatokea sasa hizi. Baada ya mateso, maumivu ya Wakongomani, wameona kwamba bana, okay, hata tukibakia hivi tutakufa. Kwa hiyo bora tusimame tupambane, labda tunaweza kujiokoa. Ndicho kile ambacho kinafanyika. Wanajeshi wa M23 walioenda kujiungaunga huko wengi wameanza kukimbia. Kuna taarifa hapa nimeipitia kwamba kuna wanajeshi watatu ambao walikimbia wakaenda kujificha kwa mmoja mama, wakamwomba huyo mama kwamba wasaidie, wasiwaue, ni Wakongomani, walienda tu kule kwa ajili ya kwenda kutafuta kama watapata maisha, lakini hakuna kile walichokiahidiwa, hakuna ni mshahara, hakuna nini, maisha ni magumu. Kwa hiyo wanaona kwamba wasije kufa upande wa adui, ndio wanaona kwamba wana yule mama wasaidie, wavue nguo hivi kwamba wawe maraia. Wale wanajeshi wameendelea kushughulikiwa kwa sababu tayari ni waasi, hautaelewa kwamba wana hawa labda wanafanya hivi kwa ajili ya kuja kunini kufanya mambo ya kijasusi au mambo ya upelelezi, na ndicho ambacho kimetokea kwamba wale vijana wameshikwa na wapo kwenye hatua ya kushughulikiwa, sio kwa ajili ya kuuawa, badala yake kuwafanyia mahojiano na uchunguzi wa kina ili kubaini kweli kwamba wanajihusisha bado na upelelezi au ndo kweli wame give up, wamechoka na maisha magumu ambayo walikuwa wanapitia chini ya M23. Lakini sio wao tu, kuna wanajeshi wengi sana ambao wameshakimbia, wameshatoroka, ambao walijiingiza ingiza haraka haraka tu. Sasa hizi tena sioni ile mapropaganda ya kuonyesha kwamba eti wanajeshi wanaenda kujiungaunga nao, kwa sababu wengi ambao walienda kujiunga wameona kwamba bwana, okay, mbona tulichokiahidiwa sicho kile ambacho kinatokea. Hakuna mshahara, maisha yanazidi kuwa magumu, mzunguko wa pesa ni mdogo. Kwa hiyo wengi wamekimbia kimbia. Unajua watu walikuwa wameenda kujiunga huko sio kwa sababu ya kusema kwamba eti wana really love na M23, badala yake ilikuwa ni ile kwamba bana, okay, maybe kupitia wao tunaweza kupata mshahara tusogeze maisha. Na hii ndio kile ambacho hata Kagame amekuwa akikifanya wakati mwingine. Unajua vijana wengi sana wanajiunga kwenye jeshi, ngoja tu just to be honest. Na ndio kwa maana pia wakati fulani ukimteka askari, kama kuna hata kama ni mwanajeshi wa Kinyarwanda, ukimteka askari kama kuna moyo wa kiutu wa jinsi ya kumuhifadhi hivi kwamba japo labda asiuawe, inaweza kuwa ni jambo zuri. Ngoja niji explain, maana yake nikiongea hivi ndio kile mnaanza kusema unaona wewe ni M23, wewe ni M23. Hapana, sikiliza. Strategy ziko hivi. Rwanda kuna wakongomani wenzetu, haijalishi kwamba wanaongea Kinyarwanda, ni wakongomani wenzetu, wapo pale kwenye makambi, kwenye kambi. Kuna kambi moja ambayo inaitwa Mahama, wapo pale kwenye ile kambi pale. Sasa pale hakuna ajira, hakuna ajira kabisa, yani hawana kazi yote ile. Rwanda inawabania, haiwatambui kwamba ni Wanyarwanda kabisa. Licha kwa wanaongea Kinyarwanda, haiwatambui kwamba ni Wanyarwanda, badala yake inawatambua kwamba wao ni Wakongomani, na haiwaonesheleli kwamba tu ni Wakongomani, badala yake inawaoneshelea kimatendo pia kwamba bana hawataki kufanya kazi yoyote ile. Lakini option pekee ambayo amewaachia wale vijana au watu wa pale ni kazi ya kujiunga kwenye jeshi, that's all. Yaani ukijiunga kwenye jeshi unaruhusiwa, lakini kazi zingine hauruhusiwi kufanya. Na ukijiunga kwenye jeshi ndo hao wanajeshi ambao wako wanakuja kuingia wapi? Kongo. Yaani unajiunga kwenye jeshi kwenda kwa ajili ya kwenda kupigana, kupigana na nchi yako. Can you imagine? Ndio vitu ambavyo vinafanyika. Na watu wanajikuta kwamba bana hawana mshahara, maisha ni magumu, basi anaona kwamba bana okay, familia yangu itakula nini? Labda basi nikienda kule nitapata hubu masenti senti, nisaidie japo hata watoto wangu wale waishi. That is ndo strategies ambazo masehemu nyingi nyingi sana wamekuwa wakitumia. Na hiyo ndo the same situation ambayo ili happen. Kuna vijana wengi sana wa Kikongo kabisa ambao walijiunga na M23 Kongo. Sio kwamba bana tunazungumzia Rwanda size, no, ni Kongo. Kuna vijana wengi ambao walijiunga na M23 sio kwa sababu ya kupenda sana eti bana ndo wanataka kweli kupigana kwenye M23, badala yake wameona kwamba labda wakijiunga kule watapata japo hata mshahara, watapata pesa ambayo itawakizi familia. Kila siku unalaumika, unamwona mtoto unaamka mpaka mnaenda kulala, mtoto japo hata kupata chochote kile chakula, eba kichwa waga inawasha. Sio mbele ya mtoto, mtoto wako umemzaa alafu unaona kweli kwamba huna uwezo wa kumkizi ya kumpatia japo hata chakula. Watu wanapitia hayo maisha, usifikiri kwamba eti bana ni maigizo, no, watu wanapitia hayo maisha. Kwa hiyo kama wanapitia hayo maisha, option inakuwa ni moja pekee kwamba bana da, hawa wanasema kwamba eti bana wanawapatia watu mshahara bana, ngoja niende huko niangalie kama japo tunapata chochote kile. Lakini matokeo mabaya ni kwamba ndio hivyo wameenda nao pia wamekuta kwamba bana kule nako pia hamna kitu. Ndio sasa ndo akili inajirudia haraka kwamba eti bana, kabla sijakuja kuuawa huku kwa vitu ambavyo hata vinisaidii kitu, ngoja nirudie niangalie kama naweza nika kwa upande mwingine kuliko kuendelea kubaki huku kwenye M23. Kwa hiyo hivi ni vitu, lakini pia hii video nyingine ambayo nataka nikuplay hapa ni kidogo sana. Inamuonyesha huyu mama, huyu jamaa anaitwa nani huyu? Lawrence Kanyuka. Lawrence Kanyuka ambaye inasemekana kwamba ni msemaji wa M23. Lawrence Kanyuka alikuwa anafanya labda mahojiano na wananchi, eti bana mnasema hapa maisha ni mabaya nini, alikuwa na expect kwamba bana huyu mama atasema ya maisha ni mabaya, ni mazuri, hapana, sio mabaya, watu tunaishi vizuri kwa amani na kuna mabadiliko makubwa, kila kitu kipo sawa. Lakini huyu mama akasema kama nitakufa nife, lakini bora niongee ukweli. Ndio ile kauli kwa wanawake, bana mimi sitadanganya, nitaongea tu ukweli. Hii ni kipande sana cha video ambacho amekiongea hapa, sekunde 30 tu pekee. Ameongea Kifaransa, lakini kila alichokiongea ndio kile ambacho nimeshakisema. Hebu sikiliza.
Banapenda kuyua uko na uko weye uko naona namuna gani uko hapa Bunagana na tuko hapa na amani na sasa tunarudia.
Ils veulent savoir, toi, comment tu te sens à Bunagana, alors que nous, le M23, sommes ici en paix. Est-ce que la paix est revenue selon toi? Qu'est-ce que tu en penses?
So unaona yeye na wewe uko hapa uko naona yeye.
Ma vie est très difficile, je n'ai rien. J'essaie de me débrouiller.
Nini ya mupya sasa tuko hapa?
Qu'est-ce qu'il y a de nouveau maintenant qu'on est là?
Nini ya mupya?
Rien de nouveau.
Une critique
Devant ce responsable du groupe armé, la seule de notre séjour.
Ndo yale ambayo nimekuwa nikiyazungumzia. Mama amesema kwamba eti haoni mabadiliko yoyote ile. Yaani na M23 kuwepo pale na serikali iliyokuwepo pale, hakuna mabadiliko, maisha ni yale yale. Na ndio kweli tunapokuwa tukizungumzia kwa wanawake M23, hatusemi kwamba eti bana serikali ya Kongo ndio sasa wamekuwa watakatifu, wao wako sawa nini. Nope. Kuna mambo mengi sana ambayo ni machafu sana ambayo Red Pro Media tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na serikali ya Kongo, na ndipo tunapozungumzia kwamba bana, pamoja na yote haya tunapambana ndio na serikali ndio inapambana na adui hivi kwamba adui atoke, lakini baada ya pale endapo yale mambo yataisha kwa amani, utulivu ukakupatikana, makubaliano yote ambayo yatakuwepo sawa yafanyike, hamna shida, lakini bado itabidi turudie sasa kwa serikali kumuuliza, ni mpaka saizi mambo yakoje? Nimeangalia kuna baadhi ya watu wamenitumia picha ya vitu ambavyo nimeangalia, kuna watu ambao wamenitumia picha ya vitu ambavyo Felix Tshisekedi ameshaifanya, amejenga mall, amejenga barabara nini, kuna vitu ambavyo ameshavifanya kule. Well, good job, sikatai, na tunaomba kwamba bana hatua ziendelee kufanyika hivyo, kwa sababu Kongo yetu haitaki kuwa Kongo ambayo ni ya maumivu kila siku. Lakini tunataka tuangalie jinsi gani ataimarisha ulinzi mkubwa sana maeneo ya Kivu, kwa sababu huku mashariki mwa Kongo huku ndio kuna vita ambavyo vimekuwa vikitokea kila wakati. Unakumbuka hata japo hata baba wa taifa alisema kwamba Mobutu maeneo ya Kamanyola alitaka kuuawa mpaka akaamua kusema kwamba eti bana hii maeneo ya Fizi hii ndio maeneo ya red zone, red zone, kwamba bana ni zone nyekundu, kwamba bana ni sehemu ambako yani ni hatari sana, fujo fujo na vita vita, kitovu cha vita ndio ipo kule. Kwa hiyo huku ukiwa unajiimarisha kisha saa sijui wapi, nafikiria ukiweka ulinzi imara kabisa sehemu ambako unaona kuna tatizo, itakuwa jambo zuri sana. Kwa hiyo ni kuimarisha ulinzi Kivu, hasa kwenye mipaka ya Rwanda Uganda, Uganda Rwanda, Rwanda Uganda. Mipaka hiyo ni kuhakikisha kwamba bana inakuwa na ulinzi masaa almost yote. Jambo ambalo nimetaka kumalizia ni kwamba majeruhi wengi au mablese wameonekana waziwazi kwenye mahospitali ya Goma, na ni wanajeshi wa M23 wamepokelewa wengi sana. Kwa maoni ya watu wengi wamezungumzia ambao walikuwepo kwenye hospital na wametumia taarifa, na tukapenda kuwauliza kwamba bana, kwa wale majeruhi mliwaona wanajeshi wa au vijana wa wazalendo? Wakasema vijana wa wazalendo tunawafuata nini hapa? Ndio watakuja kuuawa. Wengi ambao wameingia hapa ni vijana wa M23, majirani wengi sana ambao wameingia kwenye hospital. Kwa hiyo mpaka hiyo vita kuisha bana, kuna watu wengi sana ambao watabakia kuwa walemavu. Na sasa ndio swali litakuwa ni moja kwamba bana, walikuwa wanapigania nini? Unajua wanajeshi mfano hapa Marekani unajikutaga ni walemavu, lakini unasikia wako proud kwamba tulipigania kitu fulani kitu fulani, na tunasaminiwa, tunatambuliwa na serikali yetu inatutambua, vitu kama hivyo. Rwanda hamna vita. Toka nyama imetawala miaka 30 haijawahi kuwa vita. Achana na hayo mambo ya ma FDLR, sijui nini, wale watu ambao wamekuwa wakiwazungumzia kila wakati. Lakini Kongo ndo Kongo ya vita. Yaani Kongo ndo inagaga kwenye vita. Lakini Rwanda hautosema kwamba eti oh sijui nini, zile propaganda za kusema kwamba eti oh sijui alikuja akashambulia sehemu fulani, akakuja akashambulia sehemu fulani. Tukizikompea sana Kongo. Kongo sio kwamba ni shambulizi ya sehemu fulani. Kongo ni vita kila siku. Tumezaliwa wengine, tumeanza baada ya muda mdogo ndo vita imeanza, mpaka leo hii ni vita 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 vita. So haya mambo haya ni vitu vya kushangaza sana kwamba wale vijana sasa watakuwa wanaiwekwa, wanaulizwa kwamba okay, wewe ulikuwa unapigania nini? Manake saa hizi imesemekana kwamba Rwanda kuna wanajeshi walemavu wengi sana, wengi sana ambao wameumia wapi? Wameumilia Kongo. Je, Rwanda na Kongo imeshawekwa kwenye vita? Jibu ni hapana. Lakini kwa nini Rwanda kila siku ndo analaumika? Kwa sababu Anapeleka peleka majeshi kila siku chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini, na chini kwa chini, chini kwa chini. Haya, tuone hivyo hivyo. Sasa maisha gani ambayo yataendelea namna hii? Ni vitu vya kushangaza sana, ni vitu vinavyoumiza sana, ni vitu ambavyo vinafikirisha. Ndio mara nyingi nazoea kusema ni vitu ambavyo vinafikirisha sana, lakini well, ni matokeo. Binadamu wakati mwingine hawagi na riziki na kile alichonacho. Binadamu, hata mimi mwenyewe nikijiangalia hapa, kuna muda nasemaka kwa nini sirizike? Lakini ndio hivyo, nafikiri asili yetu ndio hivyo, kwamba pamoja na yote mambo Kagame ameshapata, bado anapenda aendelee kuwa na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Lakini sasa hauwezi kugeuka kuwa Mungu. Hii dunia haiwezi ikaende kila, yani haiwezi kaenda kwa matakwa yako wewe mwanadamu. Ndio kwa maana kila siku unapangaga vitu, unapangaga vitu, lakini vitu haviendi vile jinsi vinavyotakikana. Kutekelea kupanga, unapanga, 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 na baada ya kufa vyote ambavyo ulikuwa unapanga vyote vinapangulika. Vyote. Ni vidogo tu sana ambavyo vinaweza vikabakie kwenye usawa ule ule. Magufuli alipokuwa haya alipanga vitu vingi. Tanzania ilikuwa yani ni say. Kila mtu akawa anasema sasa Tanzania sasa, Lakini alivyokufa plani zake zote ziliishia na kifo yake. Yani zilienda na yeye. Mwisho siku mama alivyokuja pale akabadilisha kila kitu. Alioacha tu ni yale muhimu, yale ambayo anaona kwamba yana msingi wa kujenga taifa, na yale miradi ambayo tayari ilikuwa imeshakuwa kwenye plani, ndo alisema okay, basi ngoja niamalizie. Lakini yale ambayo tayari ilikuwa yakuwa kwenye plani, hakuna ambacho kilisema tu bana kiendelezwe. Ni yale tu ambayo tayari ilikuwa imeshakuwa in action. So ndio maana ndo inakuwa ni ndo kile ambacho nazoea kusema mara nyingi kwamba binadamu unaweza ukajitese na vitu vingi sana, ukajiamrie, yani ukajilazimisha hiki unakiongeza hiki unakiongeza hiki, lakini ukajisahau kwamba bana wewe ni mtu wa udongoni ambaye yani ni miaka 70 80 ukiweza, na inajikaza kwenye tabu, nayo ni yenye kuumiza. Ndio miaka yetu hiyo jamani. Saizi ukiangalia Joe Biden anapitia wakati mgumu sana kwenye hiyo miaka. Achana na kwamba bana akija in public, achana na swala kwamba eti bana akija in public anaonekana kwamba eti bana ni mwenye furaha sijui nini. No, hiyo ni miaka ambayo unakuwa tu na magonjwa za kila aina. Yaani kila kitu ambacho hata kasinge kusumbua katakusumbua. Ushe kujikuta mtu mpaka unagonjwa magonjwa ya yani aina ya magonjwa eti bana unashindwa kufumbua hata macho. Kuna watu wanaumwa mpaka hayo magonjwa namna hiyo. Miaka gani? Ya uzeni uzeni. Kuna wazee wengine ambao wanaumwa magonjwa eti anashindwa kucheka. Can you imagine mtu mpaka unagonjwa ugonjwa wa kusema eti bana unashindwa kucheka. Kucheka? Si unacheka tu hihihi. Kwa bwana ndo nini? Mbona hata sijui tena, sijui. Anakwambia sijui. So ndio hivyo bana, binadamu tunaishi maisha fulani ya kufikiri kwamba tuna umilele ndani yetu. Kwenye YouTube yake tulimsikia akiwa anasema kwamba eti unajua mimi mara nyingi si worry kuhusiana na mimi, ila najiuliza kwamba manake miaka 100 inayokuja Rwanda itakuweje? Rwanda itakuweje? Rwanda itakuwa salama salama salimini endapo itapata tu kiongozi ambaye hatakuwa na maujinga ujinga kama hayo ambayo ulionayo mzee Kagame. Na nikwambie kweli, vile vile jinsi Magufuli ilivyokuwa ndio vile jinsi itakavyokuwa. Ukikufa wewe, binadamu mwingine atakayekuja hata inawezekana akavuruga kila ratiba yote uliokuwa nayo wewe, akapanga vitu vyake upya mwenyewe, akasema huu ndio mwelekeo wa nchi. Na ndaona kwamba okay, wewe ndio ulikuwa unaharibu nchi, licha kuwa saizi wewe ndio unaona kwamba ndio unajenga nchi. Yeye atakapokuja ataona kwamba wewe ulikuwa unaharibu nchi, ngoja sasa mimi nijenge nchi. Na tena hata atakapokufa yeye, tena mwingine atakapokuja na ataona kwamba okay, aliyenitangulia alikuwa anaharibu nchi, ngoja sasa mimi nijenge nchi. Kwa hiyo mitazamo ya sisi wanadamu kuhisi kwamba bwana okay, mimi ndio nitafanya kile, nitafanya kile, nitafanya kile, kwa hiyo ngoja nipiganishe mpaka kwenye hatua ya mwisho, ni hata pamoja na kwamba bwana watu wanaumia, mimi sijali, nataka tu niendelee kulazimisha, kulazimisha na kulazimisha. Sidhani kama hiyo ndo njia pekee ya kusema kwamba eti bwana sisi tuishi. Na ndio kwa maana wakati mwingine ukishafikisha kwenye miaka za 40 50, kama ukiweza mkumbuke Mungu. Kama umeshindwa kumkumbuka kwenye ujana, kutokana na ujana na mambo mengi, ukifika kwenye hiyo miaka Jaribu kumkumbuka Mungu hivi kwamba japo hata ufu ukiwa unamtumikia Mungu, maana ndio kitu pekee muhimu sana. Lakini hizi njia za kujali kwamba eti oh sijui wanadamu watakuwa nani. Wewe unafikiri hata kabla ya Kagame, viongozi waliomtangulia Kagame unafikiri walikuwa na vision mbaya nao pia na nchi ya Rwanda? No, nao walikuwa wanaona kwamba okay, ngoja tufanye kitu ambacho kinawezekana. Ndio kwa maana pia hata yeye alifika, alikuta alipofika kiongozi kama Rwanda, yani kiongozi wa Rwanda Kagame, alipofika pale alikuta nchi tayari isha kwa nchi. Alianza kuongeza vya kuongeza, achana na hayo mauaji ya kimbari iliyofanyika nini, lakini nchi ilikuwa tayari ni nchi. Na hata baada ya kufa nchi itaendelea kuwa nchi. Sio kwamba eti alikuta nchi ilikuwa sio nchi, kwamba haina mipaka, haina nini, haina nini. No, ilikuwa ni nchi tayari. Ndo kitu ambacho naweza nikasema hicho kuhusiana na haya mambo. Kwa hiyo jamani, masaa 72 yako pale, lakini saizi tayari kuna ugumu kwa sababu wanajeshi wengi sana wa Rwanda wameingia, na wanavyoingia inaleta sasa maswali ya kujiuliza kweli kwamba je, litawezekana? Basi ndio haya ambayo nimekuletea siku ya leo. Naitwa Boss Elvis, tukutane katika mjadala mwingine wa mambo mengine mazito ambayo yanaendelea.